Jeshi letu la polisi nchini chini ya IGP Camillus Wambura limefanya kazi kubwa na nzuri sana kufuatia sekeseke la kijana Juma Mfaume kupigwa na kuuawa na vijana wa kampuni ya Oya. Ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakilipongeza jeshi letu la polisi nchini Tanzania katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa hicho walichokifanya, kwa maana kwamba kuwatia nguvuni waliotenda tukio hilo, ambao ndio vijana wale wa kampuni ya Oya waliomvamia Juma Mfaume na kisha kumpoteza uhai. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, askofu kutoka kanisa la Moravian, askofu mwenye akili kubwa, askofu mwenye akili pana, huyu si mwingine ni Emmaus Bandekile Mwamakula. Yeye ameibuka na kuzungumza mambo makubwa sana. Ametoa hoja nzito sana kufuatia sakata la kuuawa kwa kijana Juma Mfaume na vijana wanne wa kampuni ya Oya. Na lakini Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula hajaishia tu kutoa hoja yake nzito kufuatia sekeseke hilo, bali amehoji maswali mazito sana. Nikusihi ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho, twende tukapate kusikiliza alichokizungumza ama hoja nzito alizozitoa Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula pamoja na maswali mazito kufuatia sekeseke hilo la kijana Juma Mfaume kuuawa na vijana wanne kutoka katika kampuni ya Oya. Sasa tuanze kusikiliza part 1. Tunaanza na part 1 ya hoja hizi nzito pamoja na maswali mazito aliyoyahoji Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Tusikilize part 1, kisha kesho tutakusogezea part 2 ama mwendelezo wa hii part 1. Wafanyakazi wa kampuni ya mikopo ya Oya watuhumiwa kumuua mteja wao. Juma Saidi Mfaume mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Mlandizi, Pwani, amefariki baada ya kupokea kipigo kutoka kwa wafanyakazi wanne wa kampuni ya mikopo ya Oya waliofika nyumbani kwake siku ya tarehe 7 Oktoba mwaka 2024 kudai marejesho. East Africa TV, East Africa Radio wameikariri kampuni ya Oya ikilaani kitendo hicho huku ikisema kuwa imeweka kanuni za staha katika kudai madeni kwa wateja wao. Hii ina maana kuwa Oya imewakana wafanyakazi wake juu ya ubabe wao uliopelekea pia mauti ya mteja wao. Lakini tukio hilo pamoja na kauli ya kampuni ya Oya vinatufanya tuulize maswali kadhaa. Moja, kama kampuni hiyo ya Oya inawafundisha wafanyakazi wake kudai madeni kwa njia ya staha, wafanyakazi hao walipata wapi ujasiri wa kumpiga mteja kwa fimbo, ngumi na kadhalika hadi akapoteza maisha? Mbili, inawezekana vipi wafanyakazi wote wanne wawe na akili ya kupiga au waungane kumpiga mteja hadi afikie hatua ya kupoteza maisha, kama kupiga au kuwafanyia ubabe wateja sio sera ya kampuni? Tatu, je, wafanyakazi hao waliwafanyia ubabe na kuwapiga wateja wangapi kabla ya kumfanyia ubabe Mfaume? Taarifa na malalamiko ya wananchi wengi ya kuonewa, kupigwa au kufanyiwa ubabe na kampuni za ukopeshaji hayajaanza leo. Sisi askofu Tuliwahi kuandika juu ya kampuni moja ya mikopo ya maeneo ya Sinza inayopora kadi za benki za ATM za walimu waliokopa, lakini jambo hilo halikufanyiwa kazi. Kuna hisia kuwa kampuni nyingi za ukopeshaji zinamilikiwa na watu wakubwa au serikalini, ndiyo maana pia zinafanya ubabe na zikilalamikiwa hakuna mtu wa kuzichukulia hatua. Lakini pia vijana wengi wanaofanya kazi katika kampuni za mikopo wanalalamika kulipwa pesa kidogo sana. Wengi wao malipo ya pia hutegemea marejesho. Kwa hiyo hulazimika kutumia njia za vitisho na shuruti katika kudai marejesho ili na wao wakalipwe. Ugomvi hasa kutokea kwa kampuni zinazokopesha wateja kwa kukubali amana au pia rehani za vitu vya ndani. Mteja anaposhindwa kulipa, ndipo hapo wanadai huingia kwa nguvu ndani kupora vitu, na hapo ndipo hutokea ugomvi. Na pengine hii ndio sababu wafanyakazi wa Oya walitembea wakiwa wanne ili waweze pia kuwadhibiti wateja, kwa sababu haiingii akilini ni kwa nini kampuni ipange doria wafanyakazi wanne kwenda kudai rejesho kwa mtu mmoja kama sio kujiandaa kwa mapambano. Je, wewe ni mwananchi ambaye ulikopeshwa na moja ya kampuni za ukopeshaji? Je, ndugu yako au rafiki yako ni mmoja wa watu ambao walikopeshwa na kampuni hizo? Je, wewe ndugu au rafiki mliwahi kufanyiwa ubabe wowote wakati wa kudai marejesho yao? Ulikuwa ni ubabe gani? Ulichukua hatua gani na hali ikaishaje? Je, umewahi kusikia ndugu, jirani au rafiki akiporwa vitu kwa nguvu nyumbani baada ya kuchelewa kurejesha marejesho? Je, wewe ni mfanyakazi katika kampuni ya Je, wewe ni mfanyakazi katika kampuni moja ya mikopo? Je, unafikiri hizo njia mnazotumia kudai marejesho ya mikopo ni za kiutu kweli? Ukichangia hoja hapa uwe mkweli na usiwe na hofu, maana viongozi wa serikali wanapitia na kusoma ukurasa huu. Lakini pia kama andiko hili litaletwa kwenye magrupu yenu, pia mjadili kwa uhuru ili watu wajue changamoto zilizopo katika kampuni za mikopo. Kifo cha Mfaume kisaidie jamii ifumbue macho juu ya kampuni za mikopo zinazotesa na kunyonya wananchi. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, Dar es Salaam, tarehe 10 Oktoba mwaka 2024, saa 1 na dakika 10 usiku. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, mimi nimefanya kunukuu kile ambacho amekizungumza Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, na amekizungumza kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Facebook, na ametoa ama amemwaga hoja nzito sana na kisha kuhoji maswali mazito kufuatia sakata la kuuawa kwa kijana Juma Mfaume mwenye umri wa miaka 40. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Ni yapi maoni yako? Share nasi hapo chini kwenye upande wa comment.